Kiguja, fanya kilichokuleta. Acha kumtolea macho, huyo ni mwanangu.
Habari za hapa?
Nzuri, karibuni.
Asante. Shikamoo.
Baba. Jambo.
Sijambo. Oh. Za siku.
Karibu. Ah, nzuri. Mbona ghafla bila hata taarifa?
Ni kweli hatujakupa taarifa. Baba Charity, kilichonileta hapa ni kuhusiana na hilo swala la mtoto amelokuambia. Sijui wewe unalichukuliaje? Maana umemkatalia mtoto amejisikia vibaya sana.
Hivi umeshazunguka pote, si ndio? Ukaona kuna mwanamke mchoraji? Au ndio unataka tuende tukamharibu huyu mtoto?
Hivi mbona unataka kuwa baba wa kizamani? Huyu ni mtoto wa kike na hiyo ndo kazi ambayo ameichagua anayoipenda, na huwezi kumlazimisha afanye kitu kingine. Kwani uchoraji mpaka awe mtoto wa kiume tu? Hebu acha kuwa baba wa kizamani, badilika.
Huyu inatakiwa ajiendeleze na masomo na sio kwenye uchoraji. Kwani uchoraji una faida gani eh? We Charity, uchoraji una faida gani?
Nisikilize nikwambie kitu, wala hatuna haja ya kulumbana sana, maana naona sasa wewe baba ni yule baba wa miaka ile, sio baba wa kisasa. Kazi ni kazi, umesikia? Kusoma kuko pale pale. Mwachie mtoto afanye kile kitu anachokitaka,
Sawa, mimi nimekubaliana na hilo, lakini ole wako mtoto aharibike kwenye hizo kazi za uchoraji. Hatutoelewana. Nafikiri unaijua akili yangu ilivyo.
wala haina shida. Nina 100% mwanangu hawezi kuharibikiwa. Hata kama angeenda shuleni angetaka kuharibikiwa angeharibikiwa tu.
Aitegemea kwanza lini
Anaanza Alhamisi.
ndio atakiwa kuanza.
Ndio.
Gharama yake shilingi ngapi?
Gharama yake yule anayemfundisha akatuambia 500,000.
500,000. Sawa.
Sawa, tunashukuru kwa kuwa makubaliano na ombi lake.
Okay, sawa.
Aya, si tukuache.
Haina shida.
Twende Charity.
Nimechoka na ya mapenzi, nimechoka na huku kupendwa, maana kila siku ni kulia tu.
Umika ukienda na maisha na wewe.
Nimechoka na ya mapenzi, nimechoka na huku kupendwa, maana kila siku ni kulia tu. Nimechoka na ya mapenzi, nimechoka na huku kupendwa, maana kila siku ni kulia tu.
Tayari nimemkuta.
Yupo.
Ndio nitakuwa na shida naye.
Ah, njoo yupo.
Oh, mambo.
Oh, karibu kwanza.
Uko poa?
Hey.
Naona unaendelea endelea hapo.
Ndio hivyo, si unaona hapa niko nachora huyu mtoto. Sasa hii kesi ya mbele tokea asubuhi.
Hebu ni Mungu.
Bora hata umekuja. Nifundishe. Nifundishe hapa hapa ili nimalize tu haraka. Maana tokea asubuhi ndio niko namchora tu.
Lakini unajua kuna vitu vingine lazima uamke kwanza na mood ndio uweze kufanya kazi vizuri. Ila usijali, naomba hii picha niende nayo, then kesho nitakuletea imekamilika kila kitu.
Sawa. Sasa lini utaanza kunifundisha?
Alhamisi nadhani.
Alhamisi.
Ya, ndo naweza nikapata muda kusema nije hapa. Then utaniambia mwenyewe kama utakuwa uko free nije.
Sawa. Ila picha zako hadi mama alizipenda.
Okay. We.
Kweli unajua kuchora.
Kwa ulimuonyesha kabisa. Na afu hizi karatasi sio za kucholea picha hizo. Sawa. Yaani hizi karatasi sio kabisa. Tunaona hata ukisema hebu nione. Ya, tunaona hata inakaa vibaya picha yenyewe uliyochora mwenyewe. Haijakaa poa.
Umeona? Hapa nimeshafuta. Ngoja tu niendelee. Hiyo pua umesema limepinda hiyo pua.
Nilirekebishe vizuri bana.
Eh, mami.
Charity. Mbona hujamletea mgeni kinywaji? Mm? Eti.
Ngoja nikamletee.
Mimi nashukuru sana. Nimetoka niko vizuri kabisa. Asanteni sana.
Yes.
Huyu ndio yule kijana ulosema uchoraji?
Ah, ndo huyu.
Oh. Karibu sana.
Asante sana Isha.
Charity, umeshaongea naye kila kitu?
Tushazungumza. Ameshanipa hadi ratiba, ataanza kunifundisha lini. Ya.
Anaanza lini?
Ataanza Alhamisi kunifundisha.
Alhamisi. Kwa nini asingeanza hata kesho jamani? Eti.
Hapana mama. Muda uniruhusu kwa kesho. Yaani kuanzia kesho na kazi nyingi sana. Na ndio maana nikampangia Alhamisi kwa sababu Alhamisi naweza nikawa niko off.
Basi jitahidi.
Ya maneno yangu pale, uswahili uswahili mwingi, demu akanielewa. Ila sasa niliambiwa, nimewaambia Alhamisi naenda kufanyaje? Kumfundisha. Na hiyo ni uhakika. Umeona? Sasa sijui hapo ndugu yangu unanisaidiaje?
Mimi nikushauri tu ndugu yangu. Hebu acha kufake life.